A very beautiful Thursday afternoon from wherever you are. This is Jalang'o TV, and the program on air definitely is Bonga na Jalas. And boss hapa ameniambia we are at the Hustlers Mansion.
Eh, karibu sana Jalash.
Asante, asante sana.
Mambo?
Niko poa.
Sasa hii Jalang'o TV ulikosa jina ya kuita ndio ukaita Jalang'o TV.
Asi unajua huko hata huko Amerika wapi unasikia kuna Steve Harvey, kuna Oprah.
Oh. Eh.
Unasikia?
Ehe.
Sasa hii ndio Hustlers TV. Sanitize kwanza, boss wangu.
Haya, haya.
Ah, karibu sana.
Asante sana.
How you doing?
Niko salama.
You miss the crowds, eh? Kwa sababu ya corona najua umejifunga hapa.
No, I miss the hustlers.
Aha.
Eh, wale watu wangu wale.
Ehe.
Wale kina mama mboga wale, wajamaa wa boda boda, wale wa kinyozi pale.
Ehe. Okay. Ehe.
Those are my people.
They your people. And you miss them so much.
I miss them.
Yeah, when do you think this will open up so that we go back?
Well, we are dealing with a real dire situation we must accept. And that is why when we took a position as government that we needed to step back so that we give ourselves an opportunity to deal with this pandemic, I think I was among the first leaders to call off all public engagements.
Ehe. Yes.
And I have kept away from public engagements as we try and manage this situation. This morning, yesterday, we met with some members of parliament to encourage people. I know there is a lot of myth, there is a lot of rumor, falsehood around the vaccination program.
Ehe.
I want to tell every Kenyan, when you have an opportunity to be vaccinated, please take up that opportunity.
Na wewe hujaenda?
Don't buy
Wewe hujaenda, wewe hujapata sindano?
the stories and don't buy the rumor.
Wewe hujadungwa?
Tulikubaliana wakati tulikutana kama baraza la mawaziri chini ya uongozi wa rais, na tukasema ya kwamba hii vaccination, chanjo ziweze kuendelea kwa mpango na taratibu, na tulikubaliana ya kwamba wale kama mimi na wengine ambao wanaweza kukaa nyumbani wangoje, wale ambao hawawezi kwa sababu shughuli zao, askari polisi, madaktari, nurses, frontline workers, tuwapatie nafasi ya kwanza wa kupata hii chanjo ndio waweze kusaidia wale watu wengine.
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Frontline. Aha.
Na baadaye tukasema baada ya hawa walimu, wanafunzi, wale watu ambao wako katika situation ambayo inawaweka katika hali ya kuwa na watu wengi, wapatiwe nafasi ya kwanza.
But do you think now?
Pale itakapofika nafasi ya sisi, mimi nitakuwa mstari wa mbele.
Ehe. Sasa umebaki na mahustler nyuma.
Yes, Jalash.
Wow. So, in just totality, do you think as a government you people have handled this pandemic well?
I think judging by the results, judging by what has happened, I think we have done the best that could be done.
Okay.
I think the president has provided leadership, and the rest of government has done their bit and pulled together. And most importantly, the people of Kenya have been very cooperative.
That's true.
I must say congratulations to many Kenyans. When we say there is curfew at 9, you find 9, the roads are empty, everybody has gone home.
That's true.
When we said initially people should work from home, you could find many people, including, for example, my own daughter who works, she was working from here, my son was working from here. So I think many Kenyans, we must appreciate, took the advice to limit the movement, crowds, wear mask, all of them took the advice of the Ministry of Education and professionals very well.
Wow.
So I think all round, from government, from the private sector, from Kenyans in general, I think all of us, everybody have pulled their weight, and we have managed to manage this situation where maybe we could have done better, but I think we've done well.
Lakini mahustler wameumia sana.
Ni kweli mahasla wengi wameumia kwa sababu wale wachuuzi, wale wafanyabiashara, Hustles ya watu wengi imepata matatizo kwa sababu watu wengi ambao wanafanya biashara katika ile inaitwa SME sector ndio wameumia sehemu kubwa.
SMEs, yeah.
Lakini hata na hivyo mambo sasa yatabadilika kidogo. Wakati ilikuwa imepungua, kukatokea nafasi ya watu kurudi kazini, kufanya biashara hapa na pale. Watu wametumia mbinu mpya, hata katika mahoteli sanitize, kuosha mikono so that life can still move.
Wow. But now, as we now start this whole conversation, why are you a lone ranger? Why are you a lone ranger? Leo hii, saizi as we go on, ODM have just released a statement talking about an alliance, okay? An alliance. Akina Mudavadi pia pale wameongea juu ya alliance. Why are you alone? Why are you a lone ranger, bwana?
Lakini mimi niko na wewe Jalang'o.
Ah, bwana. Why are you alone?
Eh?
Why are you alone?
Do you really believe I'm alone?
Okay, you see, you have the people.
No, but let me tell you, eh?
You have the people. Eh.
There is a perception in Kenya that unless you are working with so-and-so, who is the son of so-and-so, and unless you are working with the leader X, who is a tribal leader of that group, or you are not, unless you are working with those people, you are working alone. Let me tell you, Jalang'o. Yesterday, I met here with 140 MPs.
Okay.
MPs are elected leaders, elected by the people of Kenya. Do you understand?
Yes, sir.
None of these competitors of mine, whether it is Baba, he cannot put together 140 MPs.
Yes. Uh-huh.
Maybe he can try 80. My friend, the leader of ANC, at best, he can maybe try 12.
Hey, hey, hey.
You know? My friend Wiper, maybe he can try 19, 20.
Uh-huh.
The good man from Bungoma with his Ford Kenya, maybe he can try 8, 9, 10. Now tell me, between this gentleman, the hustler, who can put together 100, 140 MPs, and the guy who can put together 20 MPs, who is alone?
Sanitize. Sanitize, sanitize.
Why, hupendi yale nimesema ndio?
Is it? Yeah.
Lakini ndio ukweli.
Hey, so you are not alone.
So, I mean, surely there is no political formation today in Kenya larger than the hustler movement.
Eh. Okay.
There is no political formation.
But
Hawa watu wengine, sisi ambao tuko katika hustler movement, tumesema hatutaki ukabila. Yeah? Ndio unaona tunasema sisi ukiona wale wabunge walikuwa hapa jana, wabunge kutoka Pwani, kutoka Northeastern, kutoka Western, kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Central Kenya, kutoka kila sehemu ya Kenya walikuwa hapa jana.
Okay.
Kukifanywa mkutano ya ANC kwa mfano, chairman ni mtu ya Western, vice chairman, deputy party leader, party leader, secretary general. Wao wenyewe walikuwa wanatuambia jana kwamba kila mtu pale ni wa kutoka jamii moja. Sasa kati yetu na wao, what are they doing? Unajua tofauti, kuna tofauti mkubwa we Jalang'o, kati ya sisi na wale. Sisi tunaamini kwa umoja ya Wakenya.
Okay.
Wao wanaamini kwamba ati lazima wewe Jalang'o uende utengeneze chama ya kabila yako, alafu uwe na kiongozi wa kabila yako, alafu huyo kiongozi wa kabila yako na chama yako ya ukabila yako mkuje muongee na mwingine wa chama yake na kabila lake. Hiyo ni Kenya yenye imerudishwa nyuma. Hatuwezi kuwa pale, and that is why the difference between us and those people is like day and night. The only other party that we can talk of that has a national following and a national image is ODM. Zile zingine zote ni chama ya jamii bwana. Eh?
So lakini nduru za hapa na pale zinasema unapanga kufanya kazi na baba.
Wacha fununu wewe.
Ah, bwana. Unapanga kufanya kazi na baba.
Fununu utawacha na ruma utawacha, duru ati ya hapa na pale. Imekuwa kama ule mtu wa manyunyu ya hapa na pale, ule wa
Manyunyu, Ngwata Francis.
Hauwezi fanya kazi na baba kwa nini?
Mimi nataka nikueleze.
Si ufanye Ati?
Nataka unisikize vizuri wewe Jalang'o.
Nakusikia.
Kwani baba amekutuma?
Hapana.
Nataka unisikize vizuri. Mimi nimefanya kazi na hawa wangwana wote. Nimefanya kazi na baba, nimefanya kazi na kina Musalia, nimefanya kazi na rafiki yangu rais wa Kenya wa sasa Uhuru Kenyatta. Nimefanya kazi na hawa watu wote. Yale mimi ninalenga wakati tumefanya kazi na rais, mimi nimekubaliana na yeye ya kwamba tuondoe siasa ya ukabila. Hatuwezi kuendesha siasa ya Kenya kwa mirengo ya kabila hii na kabila ile. Lazima tuweke Wakenya pamoja. Ndio sababu tulivunja vyama karibu 12 tukaunda Jubilee.
Jubilee.
Right? Hawa ndugu zetu hawa sasa ambao wanaitwa sijui ni Serela Coalition ama wanaitwa nini?
Cerelac.
Hiyo coalition hiyo ya hawa wangwana. Hiyo hawa watu hawawezi kuunda chama ya kikabila kwa sababu kwa chama ya kitaifa because they are tribalists. There is no way unaweza kumwambia mmoja wao ati aache chama yake ya kabila yake awe katika chama ya kitaifa. Hawezi kukubali because in their mind they are tribal leaders. Wewe unanielewa?
Kabisa.
So mimi nitafanya kazi na viongozi wote yeyote Kenya ambaye yako na mawazo na mipango ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya, ya kushughulikia mambo na mahitaji na matakwa ya watu wa chini. Ndio tunasema hii mambo ya Hustler Movement, my friend, ni kusema ya kwamba tunataka kila mtu Kenya awe na heshima na apate nafasi ya kufanya aidha biashara ama kufanya kazi, ndio sisi wote tuchangie katika kulipa ushuru, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Hatuwezi kukubali ya kwamba kuna Wakenya, Kenya ya watu wa kujivunia na kuna Kenya ingine ya watu kuvumilia. Hapana. Na unajua shida ya Kenya ni kwamba kuna watu katika fikra na mipango yao ni kwamba ili Jalang'o apate lazima Ruto akose, ama ili Ruto apate lazima Jalang'o akose. Ile inaitwa win lose. Sisi tunawaambia kuna mfumo mpya, wachaneni na win lose. Tuna ingine inaitwa win win. Kwamba Jalang'o anaweza akapata na Ruto pia akapata, na kwamba mtu mdogo pale tukimsaidia, mama mboga badala ya kupata shilingi 100 kila siku apate 500, pia atakuwa na uwezo ya kusonga mbele katika ile ladha ya uchumi, na yule mtu ambaye ako juu pia atapata nafuu kwamba ako katika nchi ambayo kila mtu anajivunia.
Kila mtu. Wow.
So that is where we are going, my friend.
Now, sahi uko Jubilee ama uko UDA? Uko UDA ama uko Jubilee?
Naona umetumwa kweli.
Hakuna mtu amenituma. Hakuna mtu ametuma kwa sababu
Na huyo mwenye amekutuma ni lazima akulipe.
we
Haya.
Sanitize. Uko UDA ama Jubilee? Because the last man standing was Caleb. Bwana Caleb. Huyo pia ndio huyo Jubilee ametupwa huko. Juzi wamekuwa na mpango ya kukutoa. Sijui hata uliponyoka aje.
Sasa Jubilee na UDA ni wamoja. Sijui kama unajua ya kwamba kuna coalition agreement kati ya Jubilee na UDA. Tuko na wabunge sasa wa UDA tayari walichaguliwa 2017, wabunge 5 wa UDA ambao tumekuwa pamoja katika PG, Parliamentary Group ya Jubilee.
Okay.
Pale Jubilee mimi ndio deputy party leader. Lakini kwa bahati mbaya ile chama imetekwa nyara na watu pale ambao kazi yao ni kufurusha wengine. Na unajua katika kujenga inahitaji watu wenye akili. Kujenga nyumba inahitaji architect, mwenye amesoma, inahitaji technician mwenye amesoma, inahitaji engineer mwenye ako na elimu na uzoefu, lakini kubomoa nyundo tu.
So sasa hivi
Unaweza kumchukua tu mtu ambaye hata hajaenda, hajui chochote, hata mtu ambaye si anachukua na kubomoa. Hiyo ndio inafanyika. Wale wanabomoa chama ambayo tulijenga, mara fukuza hawa, mara fukuza wale, toa hawa kwa kamati hii, fukuza huyu kwa hapa, toa deputy president, fanya hii. Na unajua hiyo harakati yote, hakuna mkutano ambao unaitwa wa kujenga chama. Mkutano wote inaitwa ni wa kuvunja, kufukuza, kupunguza. So kama itaendelea hivyo, ya, kama itaendelea na hii kufukuzana, my friend, lazima kuwe na mpango mbadala. You must have an option.
Plan B.
You know, it's only a fool who cannot change his mind. Once you realize if Jubilee is going to be on the path we are seeing of elimination, of removing people, chase so and so, remove so and so, we want this man to leave. What will happen? Eventually we must have a plan. My friend, sisi na akili zetu na nguvu zetu ndio tulijenga Jubilee ikawa national party. Kama wengine watafaulu kuibomoa, ile akili tuko naye tutajenga UDA iwe national party na safari itatembea.
Okay.
Yes. Jalash.
Niliambiwa kuna vitu mbili zitafanyika kwa interview.
Yes.
Either utani interview ama utanimaliza kabisa.
Hapana, unajua wale, hapana, wale watu ni kamati ya roho chafu. Wanataka kutuharibia. Sasa mimi na wewe Jalash tutashindana kwa sababu gani? Wewe uko na hustle yako, mimi niko na hustle yangu. Hustle yako inaweza kusaidia yangu, hii yangu inaweza kusaidia yako. So wale watu unasikia wanasema hivyo ni watu wa win lose. Hawajui ya kwamba tunaweza kufanya hii interview na wewe ukafaidika na mimi pia nikafaidika.
Kabisa.
Waeleze hivyo ya kwamba pale wewe ndio utani interview kwa sababu wewe ndio journalist, mimi ndio hustler.
So we need to Au ni TV yangu pia ni ya kihustle hustle tu hapa.
Mi naona hii yako ni ya kubambanya bwana. Lakini heko umefaulu.
As we speak, we have 15,000 people watching us this beautiful afternoon, and a lot changed.
Yes. Asante sana.
A lot changed when COVID happened. We had to start hii mambo ndogo ndogo hapa na pale, kamera hapa na pale, vitu kama hizi. So many people have been asking, what is this your idea of bottoms up economics? You understand? And how is it going to change?
Wacha nikueleze Jalang'o. Wewe kwanza ni example ya hustler. Wewe hujangojea ati upate pesa nyingi ati uende uanzishe TV station. Si wewe umeniambia hii ni ya namna hii wewe namna hiyo kamera moja hapo nunua taa nini nini nini.
Hapa tuna pale.
Si sasa watu 15,000 umesema
Wamefika 16 sasa.
wanatizama hii ya kubambanya hii. Hii sasa ndio tunasema kuna Wajalang'o wengi kwa katika sections mbalimbali ambao tunaweza kuwasaidia wakakua mpaka kukawa na station maarufu kama hii yako, ama akawa na biashara maarufu kama ingine pale, akipata nafasi ya kuweza tukiweza kuwasukuma kama serikali. Ndio nimesema hivi, model ya uchumi ambayo tumeendesha nayo siku nyingi ni ile inaitwa trickle down. It's an economic model kwamba unasaidia wale wako huko juu, wakipata pesa nyingi wapate faida, wataendesha kuanzisha, wataenda kuegeza ndio waajiri wale wengine pale chini.
Okay.
Lakini model mpya ambayo ni sera hii mpya ya hustler, ya bottom up, ni kwamba kuna model ingine ambayo badala ya kuegeza pale juu, Egeza hapa chini. Badala ya kuwa na kampuni moja unapatia bilioni 1, kuwa na kampuni 1,000 unapatia kila mmoja milioni 1. Unanielewa?
Kabisa.
Kwa sababu tatizo tuko nayo katika Kenya, na nilisema leo, ni kwamba tuko na watu milioni kwa Kenya National Bureau of Statistics inatuambia ya kwamba kuna watu milioni 16, milioni 17 hapo hawana biashara, hawana kazi, na ni watu wazima. Ni vipi badala ya hawa watu kuwa changamoto ya Kenya, how can we make these people a solution? Ni vipi wanaweza kuwa suluhu ya mambo yanayotukumba ya umaskini, ya ukosefu wa kazi katika Kenya hii? Na itafanyika hivyo kama tutakuwa na sera ya serikali ya uongozi ambayo itabadilisha hawa watu, badala ya wao kuwa the problem, wawe the solution. And how are we going to do it? Hiyo ndio bottom up, hiyo ndio bottom up inaingia hapo, kwamba badala ya kuweka rasilimali ya serikali hapa juu, tuweke hapa chini. Yule mama mboga badala ya kuhangaika na stock yake ya 3,000 tumpatie 10,000. Badala ya yeye kutengeneza faida ya shilingi 300 atengeneze faida ya 1,000. Unanielewa? Atengeneze faida ya 1,000 kwa sababu tumemwezesha kama serikali. Na ndio nimesema hii Hustler Movement bottom up approach model ya uchumi ni kwamba tuwawezeshe watu wengi pale chini waweze kufanya biashara, tuwezeshe wale hawana kazi waweze kufanya kazi. And we have the model that will get 4-5 million people work. Tumeketi chini, rais na mimi na kundi letu, tukaita experts, wakatueleza njia rahisi ambayo nchi zingine wametumia ni kuhusu mpango wa housing. Tukaweka housing katika mpango yetu ya Big Four.
Big Four agenda.
Lakini hatujaweza kuitimiza kwa sababu tulipata kazi ya dharura inaitwa BBI.
Oh, BBI.
Ndio sasa tumehangaika nayo miaka 3.
Sasa.
Emergency kubwa.
Hey, so
Sasa ndio sasa ile unasikia?
unataka kuniambia kumeharibika hii Big Four, BBI imeharibu Big Four agenda kabisa.
Wewe, mimi nataka nikusikie uniambie. Bado unasikia mambo ya Big Four?
Big Four
Haya, unaona?
imekawia sana kabla nisikie mambo ya Big Four.
Ni kwa sababu hii hewa yote, mambo haya yote sasa ni mambo ya BBI.
BBI.
Na hii BBI, na mimi by the way, watu wengi wamekuwa wakinisukuma, oh, sijui Ruto anapinga BBI.
But stand yako kwa BBI ni gani?
The only quarrel that I have with this engagement is that it has diverted our attention, energy and focus from what legitimately would change this country. The program on housing that will create 4 million jobs has since stalled because we are engaged in an exercise to create 3 positions and maybe 100 members of parliament. Really? Between wewe, Jalang'o, between creating 3, 4 positions and 100 members of parliament and creating 2, 3 million jobs for ordinary Kenyans, which one is a priority?
Of course, yes, jobs to Kenyans.
I mean, that's where we are. So, na mtu asikuambie, kwa sababu unajua saa hizi hapa kiwanja hapa tunauziwa ukabila. Oh, unajua fulani kiongozi wa kabila fulani anakutana na kiongozi wa kabila fulani kwa sababu shida ya Kenya ni ukabila, kwa sababu shida ya Kenya ni umaskini. Let me tell you, my friend, shida ya Kenya si ukabila, shida ya Kenya si umaskini, shida ya Kenya ni uongozi. Ni uongozi. Ni vipi tulijenga reli ambayo imengojewa miaka 30? Uongozi. Ni vipi tumejenga kilomita 7,500 ya lami ambayo hakuna serikali ingine imejenga kwa muda wa miaka 8? Uongozi. Ni vipi tumeunganisha stima? Kenya ilikuwa na stima 2.3 million for 50 years.
Tumeunganisha from 2.3 million mpaka 7.7 million. Yeah? In 8 years. What is the reason? Uongozi. Eh? Unanisikia? So that is where we need to sort out. We need to sort out leadership. And I am telling you as a Kenyan and as a Kenyan leader. So hawa ambao wanatuambia ati njia ya kupeleka Kenya mbele ni kufanya ukabila na kuunganisha kiongozi ya kabila hii na kabila hii na kabila, wanatudanganya. That's not the problem. That's not where you'll get the solution. The solution is in leadership that will make sure that every Kenyan has an opportunity. The environment is created for every Kenyan to actualize their hustle, to actualize, to get a job, to actualize their business, to actualize their enterprise. And I'm telling you, mtu asikudanganya ya kwamba haiwezekani. Inawezekana.
Inawezekana.
And we are going to do it by the grace of God.
As the fifth president. As the fifth president.
Kwa mapenzi ya Mungu. Lakini kuulize Jalash, si nikiomba kura yako uta ala.
Lazima uniconvince kabisa. Lazima. Sanitize. So boss, hebu nikuulize.
Yes sir.
Mlikosana na rais wapi?
Kwani umeambiwa tumekosana na rais?
Siku hizi hata uendi mkutano, hamvai mashati zinafanana, nini mambo mingi siku hizi hamfanyi vitu mingi pamoja, ni nini mbaya?
Naona umetumwa kweli. Ai, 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 ai.
Sijatumwa.
Hey, na yule amekutuma amekupangia. Anyway, wacha nikueleze.
Ni nini ilifanyika?
Rais ni rafiki yangu. Na tumetoana mbali. Na naheshimu vile yeye unajua kama binadamu unaweza kuamua nataka nifanye hii kazi hivi, nataka hii kazi nifanye na fulani, nataka hii kazi ifanywe na mwingine. Hiyo ni uamuzi wake. Yale majukumu ambayo niko nayo ambayo ni ya kisheria na ya kikatiba, mimi nayatekeleza. Yale mengine ambayo ni wajibu ama ni jukumu la rais kuamua ni nani atafanya hii ama lile, ukipatana na rafiki yangu rais, na naamini ya kwamba uko na mbinu ya kuweza kumfikia, utaweza kumuuliza na atakueleza.
What about this story, eh? Hii watu wanaongea sana. Last month. Ukienda kwa
Na wewe umekusanya mastori.
Sijakosana mastori zingine hata wewe mwenyewe unajua bwana. Zingine wewe mwenyewe unajua that when you go for these donations and all, kuna pesa unapatiana, ingine inachukuliwa, unarudishiwa, ingine tena basi sijui imechukuliwa, ingine imerudi. Ni nini wewe una donate ukichukua?
Hiyo ni propaganda yako. Na ni fitina.
Kwani haukuona hiyo story ya basi?
Unajua wale wako na, unajua wale nimewashinda na akili. Sasa wananipangia njama ya fitina. Kwanza walinipangia wakasema, oh, huyu mtu hii pesa anatoa wapi? Oh. Wakati hiyo ilishindikana, wakasema hapana, tubadilishe mambo. So ndio wamekuja na hii, oh, unajua ametoa alafu si uliona kule Bomet?
Bomet wale watu wa bodaboda.
Si wale watu wote walienda wakasema benki, pesa iko kwa benki shilingi milioni 4 na laki 4. Si wenyewe wale wale wakasema tulinunuliwa na Nick Salat tuende tufanye hii
Vurugu.
Tutengeneze hii uongo kwa nia ya kisiasa. Nimeenda kwa mfano kwa sababu hii shida ya uongozi wenye akili ndogo iko kila mahali. Nilienda siku moja Bungoma. Watu wa bodaboda wa pale Bungoma waliniambia tunataka kununua basi. Tumekusanya kusanya, kuja utusaidie. Nikaenda. Mjumbe, mtu amechaguliwa, ameketi hapa na mimi kwa hiyo function. Akasimama akaambia wale bodaboda, alafu akarudi kwa lugha ya mama Kiluhya pale. Akawaambia sasa huyu mtu hii mchango amelete, nyinyi mkipata mkule hii pesa. Na mimi nimeketi hapo. Sasa bahati yake mbaya, Unajua wale watu wa pale ni majirani zangu. So unajua huyu bibi yangu Rachel nilimtoa huko Likuyani. So unajua siku hiyo wakati nikim tune kulikuwa na watu wa Western Kenya hapo, walikuwa wanashindana, walikuwa wanashindana na mimi.
Hapa na pale. Walikuja negotiators. Ah, walikuwa wanataka demu yako.
Sasa ikabidi mimi nikaelewa Kiluhya kidogo ndio niweze kujitetea. Sasa nilikuwa naelewa huyu jamaa anasema nini. Sasa wakati nimesimama kuongea, nikawaambia wale watu ya bodaboda, hata hii pesa mkifanya vile huyu amewaambia, ati mtumie vibaya, muharibu, msinunue ile basi mlikuwa mnaniambia mnataka kununua, hasara si yangu, hasara ni yenu, kwa sababu faida ya nyinyi kununua basi sio yangu. Nyinyi mkinunua basi mtakuwa na pesa, mtasaidia watoto wenu, mtajisaidia. Kwa hivyo you have to decide whether you are going to do what you have told me you want to do or you want to be cheated by this one. Huyu mtu ambaye ako na mshahara ni mbunge, ndio ujue hii Kenya iko na shida ya uongozi. Mjumbe, ati mjumbe mzima anaambia wale watu msiende kununua basi, nyinyi gaweni hiyo pesa na mkule, as if mimi nitapata hasara. Mimi nitapata hasara gani? Mimi nitapata hasara gani? Nilienda pale kusaidia, eh?
Wow.
So that's the kind of problem you are facing. So hii ni ukora tu ya bure.
Ni ukora tu. Shule iko na basi yao, kila mcha.
Wewe si uende Kianjai uone kama kuna shule, kama kuna basi ama hakuna basi. Si upige simu wewe, you are a journalist. Enda piga simu leo uulize Kianjai basi yenu iko ama haiko. So mimi sitatishwa na hawa. Unajua mimi nimezoea hii siasa. Na hii siasa mara nyingi nimeambia watu, hii siasa ni kama umeuliza kazi ya upishi. Pale jikoni kuna moshi, kuna joto, kuna makelele, lakini lazima uvumilie, kwa sababu bila jasho na moshi chakula ile haiivi bwana. Sasa hii hata na hii makelele yote hii nitaiivisha.
Itaiva.
Itaiva.
Sasa na itaiva na watu kama Dismas wameanza kutoroka.
Dismas alikuwa na mimi hapa jana, tumekula lunch na yeye.
Ukamwambia boss.
Na ni joto jingi imekuwa jikoni, nikamweleza wewe bwana, hii ndio hali.
Utulia.
Tuliza. Hii ndio hali ya upishi.
Tuliza boss. So
Ako team hustler, hakuna mahali hasa.
ako timasila kabisa.
Nimemwambia wewe pumzika kidogo alafu nitako. Unajua uzuri mahali sasa mimi nimefika, kazi yangu ya ziada ni kusaidia wanasiasa wengine, the younger politicians, to mentor them, to assist them. And that I do proudly, because part of succeeding in leadership is to mentor other leaders, to even be better than yourself. Unanielewa? Sasa hiyo ndio kazi mimi nafanya. Kuna vijana wengi, wanasiasa wapya, ni jukumu langu to help them, to understand how to do things, namna hii, na hiyo ndio nafanya. Huyo Didmus ni rafiki yangu, ni mtu ambaye nilikuja nikaketi hapa. Is a very hard working character huyo jamaa. I like him. Yeah? Ni mtu wa bidii sana. Nilikuja hapa nikamshika mkono, sikujua ya kwamba atashinda kiti ya Kiminini, lakini alishinda. Eh? So I have plenty of time. Ni vile tu unajua uzoefu.
So labda yeye bado hajazoea hiyo moto mingi.
Kidogo ya joto mingi, oh, nimepigwa na fulani, huyu amenipiga hapa, ule nini, namwambia usijali. Kupigwa ni kumaanisha you are going somewhere. Huwezi kupigwa kama wewe ni mtu mala hapo.
Talking about young politicians and people that are coming up. Msambweni, lakini juzi juzi vitu imeenda mbaya mbaya.
Hakuna kitu imeenda mbaya. Let me tell you one.
Nini imefanyika?
Sikiza, my friend.
Kabuchai huko, sijui Machakos, sijui wapi.
Sikia, my friend. Sikia, my friend. Naona the difference between us and our competitors is that we are a national movement. Yeah? A national movement means you don't field a candidate where you only have a chance to win. Kabuchai, Unaweza kuuliza watu ya Wiper mbona hawana candidate Kabuchai? Ama watu wa ANC mbona hawana candidate Kabuchai? Na the only place Ford Kenya can field a candidate is Kabuchai because it's a local village party. Unanielewa?
Hauongei vizuri.
No, why? Vile vile the same thing.
Bwana, Ford Kenya ni chama kubwa bwana.
It's a village party. Sasa wewe chairman, party leader ya ODM anatoka pale Bungoma. Chairman wa ODM ya hiyo chama anatoka pale Bungoma. Secretary General ni Eseli anatoka pale Bungoma. Sasa hiyo unataka kuniambia si village party?
Asema county party.
Na
County. Ama hata gavana wao ndio.
nikueleze, the reason why they can never have a candidate in Machakos. They cannot have a candidate in Matungu. They cannot have a candidate in Msambweni. There is a world of a difference between our movement and these parties. These are village entities. You know, they can only win in the village. Yeah? So, the rest of us, we want to build a national network. We want to build a national party. And fielding a national party means your presence must be national. You know, you don't field a candidate merely because you want to win. You build a candidate to consolidate your support base so that every Kenyan can feel I am part of a movement that is national. Yeah, these other people are, their politics is different. These are tribal entities. Watu tu ya Wiper can only win seats, small seats hapa Ukambani. ANC can win a few seats pale Kakamega. Hii Ford Kenya can only win a few seats pale wapi?
Bungoma.
Bungoma. And as we talk, we have the same number of seats in Bungoma. We have three seats in Jubilee. There are 3 seats in Ford Kenya. Sasa unataka kuniambia, and then they have nothing anywhere else. Wanakwamia hapo.
Apart from hii siasa yako, uliwacha kuuza kuku?
Jalang'o. Sasa nitawachia nani kuuza kuku? Eh? Unataka niwachie nani kuuza kuku? Unajua mahali umepata baraka uwachi. So mimi nauza kuku sana. Nauza mayai, nauza kuku, nauza vifaranga. Hiyo ni hustle moja, mimi niko hapo chonjo sana.
Hustle moja kubwa. Kuku na mayai.
Kuku, mayai, vifaranga. Ukitaka kuku ya broiler ya nyama, ukitaka vifaranga ile, alafu wewe uende uanze pale.
Wewe pia uende uanze pale.
Ukitaka mayai. Hiyo ni hustle ya kule Sugoi mimi naendesha.
Huko Sugoi. Ng'ombe kidogo kidogo.
Ng'ombe hapa na pale, lakini sana sana kuku.
Hii kuku umeshikilia sana.
Lakini ndio hivyo. Pale ndio napata riziki bwana.
Utakula stock wewe.
Unaona wewe, wacha kuniharibia jina. Wacha kuniharibia jina. Mimi siwezi kula stock. Kama ningekula stock, hiyo stock hiyo hustle haingekuwa inaendelea.
So kabisa kabisa ulikuwa unasimama kando ya barabara na kuku hivi. Unajua kuna wakati hata ukienda upande wa seme unaenda Bomet, ukifika hapa Mulotu, ukifika utaona vijana na kuku.
Sasa hiyo ndio kazi yangu sasa. Hapo naelewa sana. Unaona pale ukienda ukipita Eldoret, ufike maili 9 kabla ya Turbo, hapo kuna mfuko ya reli.
Eldoret. Mile 9.
Sasa hapo ndio nilikuwa nafanya hiyo biashara.
Gari zinakuja kama umeshikilia
Tulikuwa tunauza kuku hapo shilingi 11, shilingi 12, sana sana ukibahatika 14 bob.
14 bob. Na hii ni jogoo na hii ni
Jogoo na mwea na nini na nini. Ndio kazi, you know, that's part of life. It's part of growing. Huh? Saa hii kuku imefika 800 shillings.
Kabisa.
1000. Kuku ingine 1500.
What's your favorite song?
Wewe Jalang'o, unajua mimi ni mtu, mimi ni
Najua upendi reggae. Najua upendi reggae.
na mimi naona hapo ndio unanielekeza. Hapo ndio
Najua upendi reggae. Upendi reggae. What's your favorite song?
unanielekeza hapo kwa reggae, na mimi siko hapo. Mimi my best artist ni Solomon Mukubwa.
Solomon Kubwa. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu.
Ni baba.
Wa milele.
Bas.
Your favorite food?
Ni nyama choma tuseme.
Nyama choma tu. Let me ask you, anytime you leave, mahindi choma, nyama choma.
Na hii mahindi choma hapo niko pia. Hiyo mahindi choma hiyo ndio kabisa.
Let me ask you, anytime you leave this place, what is this one thing you can never live without? When you're driving out, ushafika barabara hivi unaweza ambia watu turn, turn.
Jalang'o, unajua ukiwa hustler unazoea to live with anything and to live with any situation, you know? So nothing is really too important to me. Yeah, nothing. I mean, I just, you know, you take life the way it comes. You know, otherwise ndio unapata pressure, unapata sukari, unapata nini. Moyo inapiga sana. Na relax tu, hii dunia ni ya Mungu.
Leo huko, kesho huko.
Kesho mambo yale Mungu amepanga ndivyo itakavyokuwa.
Do
Upande ufanye.
you still take your morning runs?
Oh yes, I do. Sasa kidogo nimekuwa slow slow kidogo. Sasa nafanya jioni.
Aha. Na unatoka huko nje unakimbia.
Hapana, hapana, gym.
Ah, kwa gym.
Huko nje sasa unajua nitasababisha.
Kutanuka. Si unavaa tu mask. Unavaa tu mask.
Hapana, askari hapa wamenikazia bwana. Ai, kutoka pale gate Kiingereza, Kiswahili, ngoja, eo, hii. So hakuna haja ya kusumbuana na watu.
What do you miss the most about if you are not a leader? What do you miss the most?
Window shopping. Hii window shopping unajua pale tu kudoea kuangalia, oh, iko kitu fulani pale, okay. Kuna new style hapo ya viatu. Oh, sijui nini. Kama hii kiatu sasa niende niangalie ingine hapo. Angalie hiyo window shopping ni kazi mzuri sana. Lakini sasa hii haiwezekani.
Ah, huwezi sahi.
Saa hii ni kuna watu wengi watazusha.
Sahi ukienda with the shopping, itabidi umenunua supermarket mzima.
Hapana, itabidi sasa nivae goggles, sijui nifanye nini, nikae hapo pembeni.
Na wewe upendi hivyo, wewe unapenda kuwa na watu.
Yeah.
Wow. Wow.
Yes, Jalang'o.
Bwana Deputy President, I know you have a lot of engagement.
Yes, sir.
Nasikia unaenda game Harambee saa hizi.
Yes.
Nasikia kuna watu.
Ati game? No, yes.
Unajua Harambee?
Nilikuwa nafikiri game huko kwenu huko.
Game ya Harambee ni leo. Oh. Unajua mimi natoka game. Kwanza wewe watu wa Kisumu wanauliza unaenda lini? Unaenda lini?
Kisumu Dala mimi niko njiani.
Lini?
Kisumu Dala lazima niende. Unajua wale watu wa Onjelo Janam wale lazima niwatembelee kwa sababu niko na maneno na wao. Na niko na maneno na wao nitaenda.
Mpango.
Niko na maneno na wao niende niwaulize maswali. Niko na maswali lazima wanijibu kwa sababu ni marafiki zangu.
Wakujibu.
Na so hiyo game nitakuja. Lakini jioni Harambee Stars, si ndio?
Harambee Stars versus the Pharaohs.
Na mimi nimesema leo ule Marcelo asituangushe. Ati Salah huyu akuja apite na sijui mlango hii, ati Mohamed ule apite na hapana, lazima wazuie.
Nini hapa ati
Na tutakuwa pale kuwaombea na kuwasaidia.
Aha. Wow. Your last submission on this camera, sir. Your message to Kenyans on this one.
Nataka niwaambie Wakenya, mimi nimefurahi sana kupata nafasi ya kuongea na huyu muungwana, na nikiona Jalang'o hapa ni kielelezo ya hustler, mtu ambaye ametoka mahali pasipo na leo yuko na TV station, hata kama ni ya kubambanya bambanya hivi hapa na pale, lakini naona hapa kuna watu karibu 10 na 10 hivi wanafanya kazi katika hii kituo ya namna hii namna hii.
Hapa hapa.
So mimi nataka niseme ya kwamba kwa Wakenya wote, kila mtu awe na matumaini, na ndio tunasema kazi ni kazi, na ndio tunasema every hustle matters. Hakuna ati moja bora kuliko nyingine. We can have a win-win. Everybody can be a winner. Kazi ni kazi, and we can make this country a better place by making sure that we bring everybody on board. And it is possible for us to remove the win-lose, have a win-win where every Kenyan becomes a winner.
Asante sana. Nilikuwa nadhani mama ako around.
Mama Rachel hayuko.
Api.
Lakini sasa wewe Jalang'o, yani Mama Rejo unamuuliza aje?
Lunch, lunch, lunch. Wacha hizo wewe. Unataka kuweka machefu ndio wanipikie na nimekutembelea hapa nyumbani bwana. Hapa ni mama ndio.
Utakula, utakula, utakula.
Kama si ya mama wachana.
Amepanga. Amepanga.
Na juzi by the way, tukimalizia, ulikuwa chief negotiator ya dowry ya Senator Kihika.
Ule kijana
Ukaenda ukabambanya bambanya maneno hapo. Are you following the couple ama ilikuwa tu kunegotiate na kuachilia?
Hata walikuwa hapa juzi.
Aha.
Ule Mburu is like my son.
Mburu Aha.
Ni kijana mzuri, ni mtu wa bidii, anakazana kazana, ni mtu wa kuhustle hii dunia. Nilimkuta akihangaika huku, nikamshika mkono hivi, na he's very hard working character and I like him a lot. So wakati walipatana na huyu Susan, pia ni rafiki yangu, so tukaenda pale tukawaoza. Sasa wanaendelea na mambo yao, and I am a very proud person that I am associated with those two.
Wow. Asante sana. Twende lunch, si ndio?
Karibuni lunch eh? Kila mtu hapa karibuni lunch hapa kwa Hustler Mansion.
Hata mimi unishike mkono, unasikia umeshikashika mkono wakatoka unishike shika, si pia utushike shika mkono.
Lakini wewe si mbaya. Mungu amekuonekania my friend.
Twende.
Oh my Jalang'o.